Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ. Subscribe. Kongo. Baba Mtakatifu Francisco katika ziara yake ya kichungaji katika nchi ya Kongo amewaasa wananchi wote wa Kristo na watu wote wenye mapenzi mema washushe silaha zao chini, watangaze amani na msamaha. Baba Mtakatifu Francisco alizidi kuambia taifa la Mungu la Kongo wayaache ya kale, waanze upya wa maisha yao. Baba Mtakatifu Francisco alinukuu maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba amani na wapeni, amani iwe kwenu, kwamba maneno haya yalikuwa ni zawadi ya Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka kwa waamini au tuseme kwa wafuasi na wanafunzi waliokuwa wamekata tamaa baada ya mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Baba Mtakatifu Francis alizidi kusema kwamba hiyo ndiyo zawadi aliyowaletea pia taifa la Mungu huko Kongo. Aliwaambia kwamba amefurahi sana kufika pale Kongo na furaha yake haiwezi ikaelezeka, na furaha yake alionyesha kabisa katika uwanja wa ndege pale Ndolo, akazungumza neno ambalo basi lilimaanisha furaha kwa lugha ya wenyeji Esengo. Basi aliwaambia hivi kwamba wananchi wa Kongo wawe mashahidi wa huruma na mapatano. Hizo ndizo jumbe katika ziara za Baba Mtakatifu. Lakini pia aliwaambia kwamba nchi ya Kongo itumie rasilimali vizuri, viongozi watumie rasilimali vizuri, na wananchi pia waone faraja na furaha ya kuwa katika nchi yao. Amewataka waweke silaha zao chini, akazidi kuambia wakumbatie huruma, wawe mashahidi wa huruma na mapatano. Baba Mtakatifu alizidi kueleza kwamba wananchi wa Kongo, wa Kristo na taifa lote la Mungu na wote wenye mapenzi mema kwamba waishi maisha ya umisionari, wawe wamisionari wa amani, watangaze amani. Baba Mtakatifu aliwapatia faraja na matumaini wanayopaswa kuwa nayo katika kutafuta amani. Maneno hayo Baba Mtakatifu aliyatoa katika jiji la Kinshasa Jumatano, siku ya pili ya utume wake katika ziara yake. Subscribe. Baba Mtakatifu alizidi kuambia taifa la Mungu la Kongo kwamba ya kale yaishe, waanze mwanzo mpya na maisha yanawezekana katika kutangaza msamaha, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ametangaza amani. Baba Mtakatifu Francisco akasema hakuna Ukristo bila imani, hakuna Ukristo bila imani, hakuna Ukristo bila amani, hakuna jumuiya ya Kikristo bila upendo, hakuna jumuiya ya Kikristo bila msamaha, hakuna jumuiya ya Kikristo bila maridhiano, bila mapatano. Baba Mtakatifu alisema wote waliopo pale wachukue nafasi ya wafuasi kamili wa Kristo, wachukue na wabebe au wavae viatu vya wale mitume wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo walioweza kupata faraja kwa maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko wake. Akasema hiyo ndio zawadi aliyowaletea wana wa Kongo. Baba Mtakatifu alisema wote waendelee kuwa na moyo wa kimisionari, watangaze injili ya amani, watangaze injili ya msamaha, watangaze injili ya maridhiano. Pamoja kwamba wafuasi wa Yesu Kristo walianza kupoteza moyo au walianza kupoteza imani baadhi yao, lakini lile neno la Yesu la nao wapeni amani liliwapatia nguvu. Maneno hayo yakawarudishia matumaini mapya.
Huo ndio ukuu wa Mungu. Baba Mtakatifu alizidi kusema kwamba ukuu wa Mungu ni wa ajabu, hauelezeki. Anasema Baba Mtakatifu kwamba ukuu wa Mungu hutuinua pale tunapodondoka na kutushika pale tunapojikwaa. Baba Mtakatifu alisisitiza kwamba tuwe wajenzi wa amani, yani aliwasisitizia watu wa Kongo wawe wajenzi wa amani, msamaha na majuto ndio kazi ya kanisa, na kazi ya kanisa ni kuendeleza kutangaza amani, maridhiano, msamaha na mshikamano. Baba Mtakatifu alizidi kusema kwamba hakuna Ukristo bila amani, kwamba jamii lazima iachane na ubaguzi, lazima iachane na ubinafsi, lazima iachane na uporaji wa mali ambazo Kristo au Mwenyezi Mungu amewapatia. Kwa hiyo Baba Mtakatifu alizidi kusema kwamba waamini na wananchi wote wa Kongo watumie rasilimali vema kwa manufaa ya wote, ili kila mmoja aweze kunufaika kwa kile kilichopo. Watumie vema madini yao na utajiri ambao Mwenyezi Mungu amewapatia. Baba Mtakatifu alizidi kusema kwamba tumeitwa kuwa wafuasi wa Kristo wa amani, wafuasi wa Kristo wa amani. Moja kwa moja nikiripoti mubashara hapa ni Libe TZ Learning Desk, nimeweza kukupitisha kidogo kile ambacho Baba Mtakatifu alikizungumza hasa katika siku za kwanza alipofika nchini Kongo na akaongea nao taifa la Mungu la Kongo katika jiji kuu pale Kinshasa. Usikose kufuatilia au kusubscribe channel hii ili uweze kuendelea kupata ujumbe wa Baba Mtakatifu huko nchini Sudani. Tutakuletea habari moto moto na maridhawa. Ni mimi Libe TZ Learning Desk toka Misri, Cairo.